Nikaona imechomokea State House. Sasa amefanya vizuri kwa sababu hiyo ni haki yake. Ameingia hiyo kitu inaitwa broad based. Mimi sina shida na broad based na hata sina shida naye kujoin broad based, lakini ni vizuri waambie wale mlikuwa na wao mkikula pamoja, nimeenda na sijaenda choo, nimeenda pahali na sirudi. Wewe sasa hesabu baba ako na CSs wangapi kwa hiyo serikali? Ako na PSs wangapi kwa hiyo serikali? Ako na parastato ngapi kwa hiyo serikali? Ingia bunge, ni kamati ngapi zinaongozwa na wana ODM kwa hiyo bunge? Budget ndio hiyo ilienda juzi na zile zingine. Kwa hivyo kama mnasema mambo ya mageuzi ya serikali, mtu mwenye amefanya kuu kwa Ruto ni baba. Hiyo serikali amepindua. Akiondoka itakuja imegonga chini kama mavi kama kinyesi ya ng'ombe. Pap! Baba ndiye kusema. Wacha tuseme ukweli. Wakati nilikuwa nimevaa sufuria, baba ukimwambia ati watakutana na Ruto, ai ai, lakini kidogo nakosoa kitu, kwa sababu wakati tulikuwa tunafanya maandamano, we were talking about the wage bill, the cost of living, high expenditure na mambo kama hayo. Now what we now have experienced in the last couple of months is increased wage bill, high, very, very high expenditure, new positions, everything that does not help a normal Kenyan. Haya ni mambo lazima tuyaseme, na kwa sababu sasa baba ako ndani, sasa sisi tutakuwa tukiwa nje tunatandika wholesale. Ile tulikuwa tunasema kuva dereva, kuva makanga. Sasa sijui ni gani yako position gani, sijui ni dereva ama ni makanga ama ni gani, lakini yetu itakuwa hiyo, kwa sababu any government that does not accept to be told where it is going wrong, it is not worth being in power.